Kama nilivyosema kipindi cha nyuma, kwa sababu nilishasema muda mrefu kwa ligi imeshakuisha, baada nilipocheza na samaki mwenzangu Azam FC. Hao wengine waliobaki ni madagaa tu. Sisi leo tunaenda kuvua dagaa. Ina maana mechi leo sisi tunaenda kuvua dagaa tu.
Blaza, quality inakwenda kuamua uwanjani blaza. Yaani mimi siku zote huwa nakwambia mimi quality ndio inaamua uwanjani. Wale jamaa wako vizuri sana. Yaani kwa msimu huu tukubaliane kwamba jamaa wako vizuri. Mimi bwana wasipendi kuzungumza uongo mdomoni afu ndani ya moyo nikawa naumia. Kama ikitokea Mungu anaweza akatokea, kwa sababu mpira nao na matokeo yake inaweza, lakini ukiwa na akili timamu unajua kwa kwamba Yanga ni bora kuliko Kagera. Na ni bora hata kama hapa angekuwa anachezea kule kwao kule kidogo ningekuwa na mashaka. Lakini kwa sababu kwamba wanapochezea kwamba wanachezea hapa Chamazi, huyo amekufa. Kwa sababu kwanza wale jamaa wanakamata. Wanakamati sio ya mashabiki wao, wanajua wenyewe njia wanazopita pita, kwa sababu hawa nao na mambo yao mengine ukiacha ndani ya mpira. Kwa hiyo mimi bado na imani kwamba Kagera atakufa, japo kwa sababu goli nyingi inaweza kawa moja, ikizidi sana mbili. Sana sana itakuwa ni goli moja. Kama itazidi sana basi kama inaweza kawa mbili, lakini naona kama kuna goli moja.
Ukimwangalia kama Pacome uwezo wake mkubwa na uwezo wa kucheza ligi ya Ulaya, Ulaya yoyote tena zile Ulaya kubwa. Na wanachama wa Yanga tunaomba, kwa sababu sasa hivi utani wa Simba na Yanga umepungua, kwa sababu wenzetu sasa hivi hawana nguvu, na hichi kitendo kilichopunguza nguvu katika klabu ya Simba, mashabiki wenyewe wa Simba ndio wameiua Simba. Kwa sababu gani? Wakati wa usajili, ndugu yangu Muhammad Ali wa Mahuta Shimoni, sababu mimi kwetu Mahuta Shimoni sio Chitoholi, na Muhammad Ali kwao Mahuta Shimoni, wakati anaongea huyu hapa ameletwa na nani, Eto'o, mashabiki wa Simba wanashangilia, wanaamini kweli ameletwa na Eto'o. Wanadanganya huyu ni ukuta wa Yoliko, anachezea timu ya taifa ya Kameruni, wakati hata timu ya Kameruni hajawahi kuitwa akacheza. Sasa kwa maana hiyo, mashabiki wa Simba sasa hivi mzigo wote wanamtupia Mangungu, wakati Mangungu ni kiongozi mzuri. Tumeona akiwa mbunge kule Kilwa amefanya vizuri na maendeleo yakawa makubwa sana pale Kilwa, lakini Simba yenyewe wamefanya makosa mengi tu ambayo mpaka sasa hivi Simba inaonekana imekuwa dhaifu. Kwa sababu gani? Manara ameichukua Simba ikiwa chini kabisa, haijulikani, ikiwa kama timu zingine za mtaani, lakini Manara akaipandisha timu ikawa kubwa, ikawa inajulikana Afrika. Lakini unajua binadamu, hasa mtu mweusi akishiba anasahau vitu vyote, wakaanza kumletea Manara vurugu, huyu hapa yupo Yanga, sijui kufanyaje, sijui nini, si tunamtaka tajiri, sijui kitu gani. Leo timu ya Simba sawasawa na mtu ambaye hana familia, muda akikuta chakula anakula, anashiba sana, sababu ana uhakika kwa baadaye atakula. Na ukiangalia zaidi, mashabiki wengi wa Simba sasa hivi hawana raha na wameshaanza kukonda. Mashabiki wengi wa Simba sasa hivi wana vichogo, kwa sababu asili ya kichogo, ukishakonda unakuwa na kichogo.
Simba kwa hesabu za kimpira wanakwambia Simba bado, wanasema haishi mpaka aishe. Simba wana nafasi ya kupata ubingwa. Je, Feruzi, ni kweli?
Simba kwa nafasi ya kupata ubingwa hamna. Ila mimi kwamba kuna kitu kimoja bwana kazikizungumza kanikera sana.
Kitu kipi Feruzi?
Kwanza ameanza kuzungumzia swala la Aziz Ki kucheza Ulaya. Hii kitu imeniuma sana. Aziz Ki hana mpira kwenda kucheza Ulaya. Ni mchezaji wa kwetu kwetu mumu. Na ndio maana leo namuona iko humu. Pacome anayemzungumzia pia hana hata hiyo sifa kwenda kucheza huko. Hata Al Ahly hana sifa kwenda kucheza huko. Ni mchezaji wetu tu wa humu humu vile vile. Kitendo cha kumwambia kwamba Yanga wako vizuri sikuwa na maana kwamba wana wachezaji wa kwenda kucheza Ulaya. Wachezaji hao hana. La kwanza. La pili, amekuja amemzungumzia Haji Sunday Manara. Manara anamzungumzia yeye kwamba eti kainyanyua Simba. Blaza, labda mimi nimuulize zangu swali, alafu apate kunijibu. Manara ameingiza shilingi ngapi ya kuleta mchezaji bwana? Ili niweze kujua kwamba Manara amenyanyua Simba. Simba imemnyanyua Manara kipindi wakati Manara yuko pale Simba, Simba nafasi yake vibaya, Manara uko namsikia wewe. Manara ameanza kusikika baada ya Mo kuchukua fedha akaingiza pale Simba akaita wachezaji. Manara wale wachezaji kile wanachokifanya uwanjani, Manara akizungumza wachezaji wanafanya.
Yaani kwamba ukisema leo anapigwa mtu mbili, unajua kwamba kweli leo anapigwa mtu mbili. Maana yake Simba ikawa inambeba Manara kama kipindi kile, sawa, yule mzee Mpili alivyobebwa na wachezaji wa Yanga pale aliposema kwamba anaenda kufa Simba na Simba akaenda kufa. Mara ya pili aliposema Simba anakwenda kufa kule, akaamba twende tukutane zetu kule, mpaka leo maarufu kwa umekufa. Yanga anapigwa goli moja na umaarufu wa nani wa mzee Mpili kaisha zake pale pale. Ndio sana Manara. Kwa hiyo Manara pale Simba ndio ilimnyanyua Manara na sio Manara kuinyanyua zake Simba. Lakini tukija kuja kurudi anasema sisi tumekonda, sisi hatujakonda. Kama unavyoona sisi tuna afya zetu, tuko tu vizuri, hatuna shida aina yote. Ila kinachotuumiza ni kwamba tunakosa ubingwa. Kiukweli sasa hivi hatuwezi kusema kwamba tunapambania ubingwa. Ni ngumu kutokana na aina ya timu zilizokuwa zimebakia ambazo wanashindana nazo Yanga. Ila kidogo kwenye nafasi ya pili hii ndo bado nina yani niko 50-50, yani kwa 50 kwa 50. Tunaweza tukaipata nafasi ya pili, lakini tunaweza pia tusiipate nafasi ya pili kutokana na mechi ya kesho ndio itakayotupa mwanga kuweza kujua kwamba tunapata nafasi ya pili au hatupati, kwa sababu sasa hivi nataka nikwambie kitu moja, mechi ambayo ni ngumu kwetu sisi kutokana baada ya kumpa huyu Mgunda timu ni hii ya Azam tu. Baada ya hii Azam, na kuhakikishia hatutopoteza mechi hata moja mpaka msimu unakwisha. Yaani ukija ukitoa Azam ambayo bado hii Azam ndio inanumiza mimi kichwa, lakini zingine zote kwa Mgunda mimi hazinumizi kichwa, kwa sababu Mgunda mtoto wa mjini anajua jinsi gani ya kuweza kucheza na hizi timu zingine, ila kwa sababu hii Azam kidogo naiona ina quality quality kidogo, ndio inanipa mashaka kidogo, ndio niko zangu 50-50.
Rotation ya Mgunda kuhusu wachezaji, maana anafanya rotation ya wachezaji wengi vijana, wewe unaionaje?
Mimi naiona ni nzuri, na hata yule ndio maana mara kwanza nilikwambia kwamba yule aliondoka kuwa kocha, watu hawakunielewa tu, kwa sababu leo hii wewe mwenyewe usiona sasa hivi hata media, watu wengi wanakubali kwamba yule na nini mzuri kuliko hata Kibu. Mechi tatu ana goli mbili. Kibu mechi 20 ana goli moja. Maana yake kama ukocha pia angemwamini huyu kijana, leo tungesinge kuwa hapa tulipo. Ndio maana sasa hivi nimekwambia hivi, ukiondoa Azam hakuna timu nyingine yote ambayo itaweza kunifunga mimi. Ukija kuiondoa Azam, labda inawezekana kesho kwa sababu tuna mambo yetu kidogo tumetengeneza. Kama Mwenyezi Mungu akijalia akienda vizuri, kesho anakufa.
Mambo gani ya Feruzi?
Baba we, mambo yetu sisi tunajua sisi wenyewe watu wa mpira tumeshatengeneza. Mwenyezi Mungu inshallah akiitikia dua zetu, basi kesho Azam anakwenda kwenda kibla. Baada ya hapo nakwenda kutafuta nafasi yetu ya pili. Lakini nafasi ya kwanza kwa kweli tumechelewa, kwa sababu tulichelewa mwanzo kucheza sana mechi za Yanga.
Kwa hiyo kwa kauli yako inamaanisha Yanga alikuwa anacheza mechi zenu.
Na ili uweze kushinda katika unajua kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba kwa nini hata Azam hawezi kuchukua kombe hili, kwa sababu ya kitu kimoja, ili uweze kupambana na watu wawili lazima ucheze mechi zao. Kwa hiyo sisi tulilei mapema, alafu wale jamaa wakaja wakatuovertake katikati, wakaanza kucheza mechi zetu, wakati sisi tunataka kurudi kwenye njia tukakuta watu washaziba zake njia, tukanyanyua mikono tumekubali.
Hilo silikubali. Kwa sababu gani? Kwani unaposema mechi za Simba nacheza Yanga, kuna mchezaji gani wa Yanga pale wewe unamuona anacheza na kufunga goli? Hayupo. Ina maana yeye labda anazungumzia mambo ya kishirikina, si ndio? Mimi katika mpira ushirikina siujui. Kwa sababu gani? Hata waganga wa kienyeji wana watoto, mbona hawaendi kucheza mpira? Kwa sababu kama mganga wa kienyeji ana watoto na yeye na uwezo wa kucheza, angempa mwanao ilizi akaambia wewe nenda ukachezee Yanga ufunge magoli. Hilo swala mimi huwa sikubaliani nalo. Alafu narudi katika mada ya msingi kuhusu Sunday Haji Manara. Unajua kitu chochote ni msingi. Amesema kwamba yule Manara hana pesa, aliokawa na pesa ni Mo. Kwani hizo pesa sasa hivi zimeisha? Pesa bado zipo kwa Mo, lakini timu inafanya vibaya. Swala la msingi ni lile lile kuwa Simba baada ya kumuondoa Manara na timu imeparaganyika, kwa sababu sasa hivi Simba huwajui wanapolala, Simba huwajui wanapofanyia mazoezi, Simba huwajui ofisi yao ipo wapi. Leo ukitaka kumtafuta ndugu yangu Mangungu, mtu wa kusini, ofisi ya Simba iko wapi Mangungu nikaongee naye, huwezi kumuona. Ukinitafuta Muhammad Ali, eti niende makao makuu ya Simba nikamuone Muhammad Ali, huwezi kumuona.
Sasa hivi pale makao makuu yaliyo kwa makao, sababu sasa hivi sio makao makuu ya Simba, yale yaliyo kwa makao makuu ya Simba sasa hivi Makonde wenzangu nauzia juisi, unaona bwana, na mitumba pale chini, na kule juu wameandika Sunderland, hawajaandika Simba, na kuna bendera yoyote ya Simba inaonyeshwa hii ni makao makuu. Sasa Manara alitengeneza mifumo, alitengeneza mifumo kuambia viongozi hapa iwe ofisi, hapa pasiwe ofisi. Ndio maana Simba ilikuwa na nguvu kipindi kile, lakini baada ya kuondoka Manara, Simba yenyewe sasa hivi haina nguvu. Mimi ninachokiomba, kwa sababu utani umeshapungua, sisi tunapenda kutaniana, tunacheka. Unajua ukimtania mwenzio wewe unanenepa, lakini sasa hivi hatuna kumtania. Mashabiki wa Simba wanajificha. Sasa mimi nawashauri tu waende muombe lazima Manara, kama atakubali arudi tena kuinyanyua Simba iwe juu, kwa sababu bila Manara Simba itakuwa timu ndogo. Umeona mechi ya juzi iliyochezwa Chamanzi, watu nimewahesabu nimepata watu 30. Yaani sawa sana mtu ambaye yupo katika ukumbi anaonyesha TV wanaangalia. Tena heri ya kwenye ukumbi wanajaa watu wanaangalia mpira. Siku ile hamna mashabiki wote wa Simba waliokuwepo, hata mashabiki wa Yanga hawajaenda kuangalia, kwa sababu sasa hivi Simba ni timu ambayo ipo chini, timu ya mtaani, haijulikani kabisa sasa hivi, imevurugika. Sasa mimi ninachokiomba, mimi mwenyewe inaniuma Simba hivi ilivyovurugika, kwa sababu tunataka timu ya kumchallenge Yanga achukue ubingwa kirahisi. Kwa mfano mimi nimemfunga Simba goli 5, mimi sijafurahi. Nimemfunga Simba goli 2, sijafurahi. Kwa sababu gani? Tumefunga maiti. Unaona bwana? Kwa sababu tunamtaka mtu mwenye nguvu. Simba na nguvu anapambana na Yanga, lakini tumecheza na timu dhaifu, haina nguvu, timu haina beki. Wewe ukiangalia kama beki ya Simba sasa hivi imechoka hiyo ukuta wa Yoliko. Hata mamangu mimi anaweza kupiga chenga kaenda kufunga goli. Ukiangalia, sababu tuseme ukweli, unaona bwana, mamangu mimi alikuwa mchezaji wa zamani, amechezea timu ya mkoa wa Mtwara, na hata sasa hivi uwezo anao kucheza mpira. Kwa ile beki ya Simba mimi nina uwezo, naamini ana uwezo kuifunga. Sasa kwa maana hiyo tumuombe Haji Manara arudi pale atengeneze kikosi. Haji Manara yule, Haji Manara tusimpinge. Mwenyezi Mungu ndo amepanga kwa Haji Manara, akifika sehemu ile sehemu inakuwa na rutuba, lakini sisi tuna asili ya ujeuri.
Samahani Konde Boy, samahani Konde Boy. Kwa hiyo ina maana Haji Manara kuja Yanga ndo kaja na upepo wa ubingwa?
Naweza kusema hivyo. Na sasa hivi Haji Manara watu wengi wanamfanyia majungu. Sasa kwa maana hiyo Haji Manara ile riziki ya umaarufu amepewa na Mungu, hajapewa na mganga na wala hajapewa na mtu yoyote. Kwa maana hiyo tusipambane na Haji Manara, mnakaa kwenye media, huyo amefanya makosa afungiwe, sio kitu gani. Hata yani kwa mpira sasa hivi jinsi unavyochezwa Tanzania, kwa sababu ndio ligi ngumu barani Afrika, na kiwepo pale Haji Manara ndo tutazidi kuwa na nguvu zaidi katika ukanda wa bara la Afrika, hata bara la Ulaya na bara la Amerika, kwa sababu Haji Manara kiwepo sehemu mpira unakuwa zaidi. Mimi naomba tu hao viongozi wa TFF, huyu Haji Manara afikiriwe hiyo milioni 20 waliosema kwa watamtoza milioni 20, sijui kufanyaje, hiyo ifutwe, Haji Manara endelee na kazi. Na kama hataki kufuta, basi tuchange wa Tanzania. Mimi naweza kwenda kuuza shamba la mikorosho na mimi nikaongeza hela ili Haji Manara awepo katika ligi ya Tanzania, kwa sababu Haji Manara akiwepo mpira wa Tanzania unazidi kupendeza. Hiyo haina ubishi. Kuna wengine tu wanamchukia Haji Manara, sijui kitu gani, si ule ni wivu tu wa Mwafrika.
Asante, asante. Feruzi, nadhani umemsikia mjumbe alichoongea vizuri tu. Naomba tufunge huko. Na swali moja nataka nikuulize. Wewe kama mdau wa mpira, Feruzi, kipi Simba kapata msimu huu? Yaani kipi Simba kakivuna kwenye msimu huu kwako wewe, kwa maono yako?
Hivi kwanza ngoja kabla sijakujibu swali lako. Unajua hapa inabidi kwamba tuweke wazi kidogo. Huyu bwana amekosea sana Yanga.
Kivipi?
Yaani Bilali na injinia wanaumiza vichwa jinsi gani ya kuweza kuitengeneza timu ili ije kwa tishio barani Afrika. Yeye anasema kwamba Manara ndo kaenda kupeleka nani pale pale Yanga kweli? Yuko serious kweli? Yaani leo hii mwangalie, wewe mwangalie sasa hivi ukimtafuta injinia nchini hayupo jue. Lakini Manara kalala sasa hivi na mke wake. Injinia yuko huko anahangaika kutafuta wachezaji ili aitengeneze timu. Leo huyu anakuja kama mwana Yanga anasema oh, Manara ndo amekuja kuitengeneza Yanga kweli? Yuko serious kweli? Yaani kwa keza kupiga papa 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 tu anaitengeneza Yanga kweli? Mo alishukuru baada ya misimu minne. Mo nadhani kwamba labda inawezekana alikuwa bado yuko kwao kuna chinguli sio. Alishukuru akasema jamani, Nimefanya makubwa Simba kwa muda wa misimu minne tulikuwa pamoja, kwa sasa hivi nakwenda kupumzika. Pale ndipo tulipoanza kupata sisi mwelekeo kwamba sasa napumzika, nitakuwa nachangia kidogo kidogo, lakini sasa hivi najikita sana kwa vijana. Baada ya pale ndo tukaanza kuyumba. Leo hii Bilali na mwenzake nani wameingia pale, Manara akachungulia akaona madamu bosi kaaga huku tena maarufu wangu utashuka kwa sababu itakuwa vifaa vishuki. Akakimbilia zake Yanga, hata haya hana ujue yule yule. Kuona zake kule kwa sababu alikuwa tena akajinasibu, yani kwa uongozi huu tena yeye ndo anazungumza kwa uongozi huu, walai Yanga watakuwa kwanza kuleta ubingwa hapa. Kwa nini alizungumza maneno? Kwa sababu aligundua kwamba wale wakina Bilali wanakwenda kuweka fedha. Blaza, mpira ni pesa, mpira sio maneno. Yule Manara yake anamzungumza, tulimuita kwenye kamati ya nani, ya uhamasishaji timu Taifa Stars, nini kilichokwenda kutokea kuna kelele zake zote. Tulipigwa tukarudi tu hapa, kelele blaza haziwezi kucheza mpira, lazima uwekeze. Sasa leo anapokuja kusema kwamba Yanga ile Manara baada ya kuja tumeanza kufanya vizuri, yaani na maana wewe Aziz Ki yule ana haja ya kuambiwa na Manara kwamba kafunge goli? Uwezo wake huyo Manara anamzungumzia yeye. Manara aliwahi kulalamika pale Simba akasema walikuwa wanaenda kucheza Ndondo Cup ili Simba ifanye nini? Ipate hela kwenda kulala hotelini. Kipindi hicho Yanga ndo anatamba na manji wao, sio naelewa vizuri sijui, lakini alivyokuja huyu nani, alivyokuja Mo akaingiza hela yake, Manara alishakwenda kucheza Ndondo Cup.
Kuelewa.
Maana yake alivyoingia alileta wachezaji wakaanza kufanya vizuri. Katika miaka 7 Manara miaka mitatu yote alikuwa sikiki pale Simba. Misimu mitatu yote pale Simba pale anaonekana kama paka tu. Kipindi hicho anatamba Yanga tuna manchi wake tu. Sasa tumekuja tunachukua back to back, Manara anaanza kuibuka. Sasa leo anapokuja kulizungumzia hili swala kwamba eti Manara kwanza pale Yanga ndo kasababisha kwamba Yanga sasa imekuwa nzuri, wakati huo huyo injinia mwenyewe alienda kupambana kuhakikisha anatafuta wachezaji na Bilali wake, wanaita wachezaji wa gharama pale. Leo wamefika zake pale walipofika, huyu anakuja anakwambia kwamba Manara tena, yeye anasema nitaenda kuuza shamba ili Manara afunguliwe arudi. Manara afunguliwe arudi ya kufanya nini? Kwamba yule ndio baki tu kule kule ajifunze ili aweze kujua, kwa sababu Manara kawekwa kifungoni, Yanga wamefika nusu fainali. Yanga nani, Manara iko kifungoni, Yanga wamefika robo fainali. Manara iko kifungoni, Yanga sasa hivi msimu wa tano kuchukua ubingwa, Manara iko kifungoni. Leo unakuja kusemaje kwamba eti Manara ndo amekuja kusababisha kwamba Yanga imefika pale ilipofika? Sasa hivi Bilali iko huko, nani yuko zake huko anatafuta huko, anahangaika huko. Huwezi kusema kwamba huyu, yani unajua kuna vitu vingine jamani, hawa sijui wewe ni shabiki kweli wa Yanga, sijui kweli hivi kweli ni kweli shabiki wa Yanga kweli? Mimi na mashaka naye huyu. Kwa sababu huwezi kuwa shabiki wa Yanga afu usijue Yanga yako. Yaani mimi sio ya kwangu, lakini najua jinsi wakina Bilal wanavyopambana. Yaani yeye anashindwa kujua akina Bilal jinsi wanavyopambana kutafuta wachezaji usiku na mchana.
Unasemaje?
Unajua huyu anashindwa kuelewa. Sehemu yoyote lazima kuwepo na msemaji. Maana ya msemaji kuja kusema vitu vizuri, na msemaji akileta propaganda, kwa sababu huwezi kuweka hela tupu bila watu wa propaganda. Leo Simba hawana mtu wa propaganda, ndio maana vile wanateseka. Mwekezaji ameweka pesa na mwekezaji amemtafuta msemaji. Tunajua injinia na bosi wake Haribu wamefanya kazi kubwa kuitengeneza Yanga, lakini lazima kuwepo na mtu wa propaganda. Hiyo dunia mzima lazima kuwepo na msemaji kwa ajili ya kuwachosha watu na kuwatoa kwenye reli. Sasa kwa maana hiyo, ninapomzungumzia Manara, narudi pale pale. Manara huyu ametoa Simba ikiwa chini kama timu ya mtaani. Mimi wakati naishi Mtwara kipindi hicho mwaka 93 Yanga anaenda kuchukua kombe Uganda, Simba nilikuwa sisikii. Hata mchezaji wa Simba yote nilikuwa simjui. Nilikuwa nawajua wachezaji wa Yanga kwa sababu gani? Yanga ilikuwa juu kipindi hicho, akina Mohamed Hussein Machinga ambaye alichezea timu ya Afrikana Newala, akaja Bandari, akaja Yanga. Sasa kwa maana hiyo, unapokuja kusema Manara hana chochote, sio kweli, huo ni wivu.
Angalia sasa hivi Simba anapopata tabu. Angewepo Manara yale mambo yasingetokea. Simba sasa hivi hawana msemaji kama Manara. Kuna yule amempamba majina mengi ndugu yangu. Msemaji wa kafu, sijui msemaji wa kitu gani, lakini bado level ya Manara hajafika. Sababu Manara katika usemaji katika ukanda wa bara la Afrika ni mtu namba moja wa kwanza anayejua kuongea na kupaisha mpira. Hapa AS Vita wanakuja kucheza na Simba, walipeleka malalamiko kafu. Manara atutilia fujo, tena wakamtoa kwenye mitandao, yeye mwenyewe aliona kazi ya Manara. Na kama nilivyosema, timu nyingi zilikuwa zinaogopa kwenda uwanjani, wanaogopa tu kauli ile ya Manara. Angalia sisi sasa hivi mashabiki wa Yanga tunavyoenjoy kuwa na Manara. Kwani wewe unafikiri kama yule Manara angekuwepo Simba mpaka sasa hivi ingekuwa msemaji tu anaongea, lakini watu wanamfanyia majungu, afungiwe huyo, sio kitu gani, sio hivi na hivi. Wewe Manara amefanya kosa gani? Hakuna kosa aliyofanya, ila ni wivu tu. Baadhi ya watu kwenye media huko, huyo Manara sio amefanya kosa, sio amemtukana nani, sio kamtukana nani. Lakini mpira wa Tanzania kwa sasa hivi, bara la Afrika, Tanzania mpira upo juu sana. Tukimpata Manara tutazidi kuwa juu zaidi.
Asante. Feruzi, je, Manara ana mchango gani kwenye ligi yetu hii ya Tanzania?
Jamani. Unajua kwanza nataka nicheke kwanza kidogo. Hivi hapa mimi naomba niulize, hivi sasa hivi kuna msemaji ambaye anamaliza maneno yote kama anavyomaliza nini Ahmed Ally? Imefikia hatua mpaka Ahmed Ally sisi tunasema kwatu usikanyage. Maana amekuja akatushawishi akatulisha kila anachotulisha. Tukafika uwanjani pale bao tukachezea. Akaja tena akatulisha maneno tena mengine matamu ya kutoisha, akafika zake uwanjani tukachezea. Tukaambia kuanzia leo ukome kuja. Wao nafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anazungumza maneno mazuri ya kutuvuta sisi uwanjani, alafu aliyekuwa timu hana.
Kwa hiyo inamaanisha Manara kakimbia ukata.
Kakimbia. Sikajua kama sasa hivi itakuwa hali mbaya pale, nitarudi kule kule, brand yangu itashuka, ngoja nikimbilie zangu Yanga. Alipofika pale Yanga akaona vifaa vinavyoletwa pale akavianga, maana yule yule mjanja anacheza na hao akili zao. Akaona vifaa vinashushwa, vifaa vinashushwa, akasema ah, wallahi tena aliapa akasema wallahi na hapa timu ya kwanza kuchukua klabu bingwa itakuwa Yanga, kwa sababu aligundua huku Simba alikotoka bosi ameshaondoka, wabaki kina Mangungu ya lala hawana kitu. Wao wenyewe ndogo zinazoingia nao wanazitaka kuingiza mfukoni, wakasomesha watoto wao, zingine watenge, sio wakafanyia mambo yao huko nani. Wao nafikiri klabu itafanya vizuri? Haiwezekani klabu ikafanya. Na ndio maana kutoka mbele kwamba kaondoka. Ahmed Ally kwa sasa hivi ndiye msemaji mkubwa. Umeona? Yaani sasa hivi ndio msemaji mkubwa kwa Tanzania hii. Lakini wachezaji wanamwangusha. Yaani wachezaji unaona ndio wanaomwangusha Ahmed Ally kila anachozungumza kitokea. Ndio maana juzi tulivyomuuliza sasa msemaji wetu, haya mechi ya Simba na Yanga tunakuonaje? Akasema ah, jamani mimi sina maneno kunishamaliza, mwenye roho ngumu aje tu. Kwa sababu ameshapamba wewe amemaliza. Uwanjani watu wanamwangusha, unapataje umaarufu? Sasa huyu bwana asije ataanza kujitamba, sijui mimi yule Manara afunguliwe, sijui nini. Yule hata akifunguliwa hawezi kuongeza chochote katika mpira wa Tanzania zaidi tu udambu. Na bahati nzuri kamaliza mwenyewe anasemaje, kuna udambu udambu, yaani uongo uongo, kwamba mtu azungumze zungumze uongo uongo. Hata kwenye mpira wa leo hatuwezi kukaa tukazungumza uongo uongo, nataka tuzungumze kitu kitokee. Ndio ambacho tunachotaka sasa hivi. Sasa huyu anasema kwamba anamtaka Manara ili aje atongope ngope, yani aongope ongope tu. Kwamba Aziz Ki anacheza mpaka mbinguni, wanapiga makofi eh. Haiwezekani. Sasa wanakwambia eti akacheze Ulaya. Yaani kuna kutoka yule atoke pale akacheze Ulaya kweli? Haiwezekani. Lazima tukubali kwamba ni kweli ni mchezaji, lakini ndio mchezaji tu kwenye viwango vyetu kidogo hatuzidi kwetu sisi hapa nchini.
Asante Feruzi. Haya naomba tumalize. Naomba tumalize Konde Boy. Tumemiss Manara. Naomba uongee maneno matatu kwa ajili ya kummiss Manara na uwepo wake wewe unauonaje?
Uwepo wa Manara ni faida kubwa kwa soka la Tanzania, kwa sababu Manara, kwanza ninachosema, Manara ndo kaipandisha Simba na Simba imeshashuka na hakuna mtu wa kuipandisha. Yaani kwa ligi hii ya Tanzania kama hatapatikana mtu kama Manara na kuipandisha tena Simba, Yanga ana uwezo wa kuchukua kombe la Tanzania hata miaka 40.
Hata wale Simba wapate bilioni dola, US dola bilioni 600 wasajili, hawatafanya chochote bila mtu wa propaganda Manara. Yaani hili kombe la Tanzania Yanga atachukua hata miaka 40. Na kama mnabisha, niliwahi kusema hapa wakati ligi inaanza, nilisema ligi imeshaisha. Hapo mashabiki wa Yanga na wa Simba wakaja juu. Leo mshaona ligi imeshaisha, hamna ligi tena. Kwa sababu Yanga sasa hivi anacheza madagaa tu, hawana nguvu.
Asante, asante. Haya, Feruzi, tunamalizaje?
Ameniuliza?
Tunaomba utoe maono yako. Je, tunamisi Manara kwenye ligi yetu au tuendelee tu hapa hapa tulipoishia, tuendelee?
Mimi nafikiri kwamba Manara hatuwezi kumisi kwenye ligi yetu, isipokuwa kwamba tuna misi wawekezaji, kwamba waje watu wenye fedha zao waweke fedha ili tupate kununua wachezaji wazuri ili tukashindane na wenzetu barani Afrika basi.